Ni siku nyingine tena umekuja kumsapoti kijana wako. Kwanza nataka kujua umejisikiaje leo kuwa hapa?
Niko vizuri, nashukuru Mungu nimekuja kuona comedian wetu kazi wanazozifanya na kuenjoy for a weekend.
Umekuwa umetokea kwenye baadhi ya event nyingine kama hizi, lakini kuna namna fulani za uchekeshaji na kuwa sio sana. Kwa mara ya kwanza umekuja kwa Kiredio, kuna kitu gani ambacho unakiona ndani yake?
Wewe umenialika, mimi ukinialika kama nafasi ninayo nakuja. Kwa hiyo issue ni kwamba umenialika, sio kwamba wengine sijaja kwa sababu yote ile. Ukinialika nafasi ninayo, muda ninao, nakuja. Kwa hiyo that's it.
Watu wengi pia walikuwa wanaona ni ugumu sana kwa Kiredio kukufikia wewe mpaka kufanya namna uje hapa. Imewezekanaje hii?
Ni Suti Bega ndio alinipigia mara ya kwanza akanambia watakuja nyumbani. Basi mimi sina ugumu wa kunifikia, mimi ni mtu yote ananifikia tu bwana, hamna ugumu wote.
Okay. Sawa sawa. Umekuja mwenyewe leo vipi? Tulikuwa tunategemea shemeji naye atakuwepo pembeni.
Mtoto wetu mdogo yule amepata kama tonsils zimemtia homa. Kwa hiyo nikamshauri, tulikuwa naye tushajiandaa amwangalie mtoto kidogo, maana yake amepata kama ka tonsillitis. Sasa tonsillitis kwa mtoto it's not good na zinatia kama homa hivi. Kwa hiyo nimemwambia apumzike tu nyumbani.
Sawa basi, sawa, nisikuchoshe boss. Twende ukaenjoy ndani.